Rumandi at least kuliko jela ile unapelekwa, kwa sababu kule watu wako wanakuja wanakuletea kila kitu, mnaonana hapa kwa hapa, mnaongea vile mnaongea huku, yani huku at least mambo ya huku inakuwa mzuri, kwa sababu kuna kujaa watu kutoka raia wakiwa wageni wanakamu na kila kitu tuvitu, yani huku ni sawa kuliko huku jela kubwa, kwa sababu already saa ile umehukumiwa mambo yako imekatikia hapo. Mtu wako wa raia kuonana naye ni kwa kioo, ni size hii. Wewe uko pande ile na yeye ako pande hii, so that na imejengwa so that unaongea sauti inatokea huko juu inamkuta pande nyingine.
Inazikuja hivi. So lazima unaongea na nguvu.
Lakini kule hata ukiongea na askari mzuri unakuja unaongea na mtu wako kama vile tunaongea hapa. Lakini wakati utahukumiwa mambo yako inakatika kutoka hapo. Life yako inabadilika kutoka hapo, so that hakuna siku nyingine utakuwa na bahati. Maisha yako wewe umefungwa kichwa yako, umefungwa akili yako, umefungwa kila kitu. Kufika huku nguo yako huwezi tumia, unatumia kunguru. Na wakati ule kunguru zile zilikuwa kule, ndugu yangu, ilikuwa inaacha haka karaini na haka karaini ya matako, pahali uzi imeshikana hivi, huko kwingine ni noma.
Gone.
Either muwe na baba yako huko, muwe na nani huko, mnakaa hivyo.
Kama
Na jela huwezi kaa na vest na huwezi kaa na suruali ya ndani,
For real.
hiyo huwezi kaa nazo. Jela unakaaga na hiyo kogoro, either imeraruka ama haijararuka.
Sasa hata vitu zako unaficha aje?
Igani jela hakuna kitu natakiwa uwe nayo.
Si zenye umebeba kwa mwili.
Hiyo ya mwili, hiyo ya mwili iko na wenyeji wale wanajua vile wanazibeba,
Ah, si ile ya kubebea kwa mwili like wewe sasa tuseme ni hii tu kakamba kamebaki. Sasa vitu zako ziko nje.
si ndio? Kwani kitu gani ingine? Hai, kwani itakaa wapi? Na suruali ya ndani huna,
Kai.
vest huwezi vaa, so that tunakaa unyama.